Ni katika Dr. Saddam Kenya, na mara nyingi nimekuwa napata maswali mengi kuhusiana na jinsi ya kuweza kutoa ujauzito, na leo ningependa tuweze kuzungumzia something very interesting, jinsi ya kutoa ujauzito kwa kutumia chai. Je, ni kitu ambacho kinawezekana? So ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, na ikiwa utakuwa na maswali yote waache kwenye comment section. Na swali la kwanza ambalo nadhani watu wengi watakuwa wanajiuliza ni je, majani chai yanaweza kusababisha mimba ikaharibika? And the answer to that is yes, majani chai yanaweza kusababisha ujauzito ukaharibika. And the reason to that ni kwa sababu the main active ingredient katika chai mara nyingi ni kitu kinachoitwa caffeine. The caffeine is what makes you feel umechangamka baada ya kunywa chai. Now hii caffeine, kiwango ambacho kinapatikana katika majani chai huwa kiko chini sana. Hii caffeine inajulikana kwa kuweza kusababisha mimba iweze kuharibika ikiwa viwango vitafikia kiwango ambacho kinahitajika. So ikiwa utakunywa kinywaji ambacho kiko na caffeine ya zaidi ya miligramu 300 kwenda mbele, 300 milligrams kwenda mbele, 400 milligrams etc., it might lead to a miscarriage na mimba yako ikaweza kuharibika. Now here's the thing, watu wengi watakuwa wanasema kwa mimi nimekuwa na ujauzito na nimekuwa nikinywa chai na mimba haijaharibika, and yes, that is true. And the reason to this ni kuwa mara nyingi watu wanapopika chai wanatumia kijiko kimoja ama viwili vya majani ya chai. Na kijiko kimoja cha majani ya chai mara nyingi kiko na kama miligramu 2, 3, ikienda sana nne, ikifika sana kama sana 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 kabisa miligramu 9, miligramu 10 ya caffeine. Now that is a very small amount, ni kiwango kidogo sana cha caffeine ambacho hakiwezi kusababisha mimba iweze kuharibika. Tuseme unataka sasa kutoa ujauzito na unataka kutumia chai ama watu, because kunakuwa na watu wanasema hizo story kwa mimi nilitumia ujauzito, nilitumia chai na mimba ikatoka. Now for that to happen, na ukitilia maanani kuwa vijiko vya chai viko na miligramu kidogo sana za caffeine, utahitaji vijiko vingi sana vya majani ambapo vitakuwa na kafeini nyingi ambapo vitasababisha ile mimba yako iweze kuharibika na iweze kutoka. Now here's the catch. Ukinywa majani mengi sana, assuming umesema sawa, mimi nitatumia majani, umeenda umenunua paketi sita za majani, umekuja ukachemsha. Ukinywa kafeini nyingi, what happens ni kuwa ile caffeine itakuwa na madhara mengi sana upande wako na inaweza kusababisha pia ukapoteza maisha. Kwa hivyo this is not the safest route kabisa ya wewe kuweza kutoa ujauzito. If you tried that, unaweza kuwa na matatizo mengi zaidi. So the only safest route ya wewe kuweza kutoa ujauzito ni vizuri uweze kutembelea hospitali na utaweza kupewa madawa ambayo yanaweza kusaidia mimba ikaweza kutoka, kama vile dawa ambazo zinaitwa misoprostol, nimetengeza video kuzihusu, mifepristone, misoclear na kadhalika. That is the safest way. So mtu akikwambia kuwa majani chai inaweza kutoa mimba, ni kweli anaweza, lakini it is also impossible. Na pia here's the thing, ukiweka majani mengi kwa chai it becomes completely bitter na hata mwenyewe utapata ugumu kunywa. So that is something you should not try. It is dangerous for your health, it is dangerous for yourself. Dunia bado inakuhitaji. Yeah, so do the safest thing possible, tembelea hospitali. Shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, na ikiwa utakuwa na maswali yawache kwenye comment section.